Kulikuwa na msemo wenyewe wanasema liwalo na liwe leo namtangaza. Hichi ndio kisa ambacho kilimpata huyu mwanadada wetu fulani hivyo kutoka Abu Dhabi. Abu Dhabi au sio? Ni kijana fulani, ni msichana fulani hivi ambaye alipatana na kijana wake ambaye alikuwa wamependana na walikuwa radhi ama walikuwa wamekubaliana kabisa ya kwamba waoane once akirudi zake nyumbani, na alikubaliana na akasema kwa sababu we ni wangu, mimi sina namna yote ama sina uoga wowote wa kukusambaza ama kukuonyesha mbele ya jamii ama kukuonyesha kwa ulimwengu ya kwamba wewe ni wangu. Na hivyo basi ikafika time huyu msichana bana akampost ama akamweka kwenye mtandao huyu kijana wake, ili watu wa kwao nyumbani, jamii, dunia nzima ijue kwamba yeye ni wake. Unajua zile kupostiana nini na nini, it's okay, it's good something eh, wenyewe wanasema hivyo. Lakini sasa kumbe maskini ile raha iligeuka ikawa karaha, kwa sababu baada ya kumpost zile comments ambazo zilikuja kupitia wale watu ambao wanamfahamu ile kijana, kwa sababu walimpost na bado akamtag. Nafikiri mnanielewa hapo. Once ukishatagi mtu kule kwa Facebook mazee, yule mtu anayemfahamu anakuja anaona. So alipoona ile akasema, ah, huyu si mtu fulani, huyu ni mtu fulani. So the lady was like curious, anataka kujua hawa watu wanaomjua huyu msichana, huyu mvulana wanamjua vipi, ni mvulana ambaye yuko vipi. Nafikiri hiyo pia ni funzo ambalo safari tofauti tusome. Ukimpata mtag, mpost hapo, at least wale watu wanaomfahamu watajileta. Wakishajileta utakuwa na uwezo wa kufuata moja baada ya moja na kumuuliza which kind of a man you want to date, which kind of a man ambao unataka kuingia kwenye relationship naye. So whoever came there and akacomment kuhusiana kwamba anamjua kijana huyu msichana, kwa kimfuata kwa inbox na kumuuliza which kind of a person ni huyu, yani huyu mtu ni mtu aina gani, akawa anaelezewa huyu ni mtu uko hivi na hivi na hivi, mpaka akaja akarealize ya kwamba yule ni mtu ambaye ni mtu mwovu kwake, yani ni mtu ambaye hakuwa yamtakia mema. Na kwa nini hakuwa yamtakia mema? Kwa sababu he was a married person, alikuwa ni mtu ameoa, lakini hakumwambia ukweli huyu mwanaume ya kwamba yeye ameoa. Guys, it's so bad. So msichana alikuwa zile za KG, I'm okay to get married with someone who has a wife. Mimi nikiwa mke wa pili sina shida, but mtu anifuate aniambie tu reality, aniambie ukweli ya kwamba yeye hajaoa, nijue naolewa na mtu ambaye hajaoa, ama aniambie ukweli ya kwamba ashaoa, nijue naolewa na mtu ambaye ashaoa tayari, rather than ni mtu akuja anidanganya niambie hajaoa, mi niseme naenda na kwa mke wa kwanza, kumbe mi ni pale na kwa mke wa pili, wa tatu, wa nne, sijui. Kitu kilimuumiza huyu msichana ni kwamba alikuja akagundua ya kwamba yule mke ameoa, na akaja akapoa mpaka namba za bwana ya huyu, namba za mke wa huyu bwana ambaye alikuwa amesema atamuoa. Of course yule msichana pia naye hakufanya papara, alikuwa yuongea na yule msichana, akamwambia msichana kwamba bana, mimi nilikuwa nimeongea na mume wako kwa sababu sikuwa najua kama mume wako ameoa, na mume wako tuliongea vizuri, na mimi mwezi fulani narudi nyumbani ili tuje tufanye nini, tuje tuoane, lakini nimejaribu kutafuta kujua mume wako ni mtu ambaye yuko vipi. Kiukweli mume wako ni mume mzuri, ni handsome, ana tabia nzuri, lakini ni muongo kwa sababu amenidanganya akiniambia kwamba hajaoa, kumbe ameoa, wewe ndio mke wake, na mpaka nasikia uko na mtoto. So the wife alishtuka mwanzo mara kwanza mke, na akamwambia ni kweli mimi ni mke wa mtu fulani na tuko na mtoto mmoja, tuishi vizuri na sijamuona na hata hajaniambia kama ana plan za kuwa mke wa pili. Sorry guys, na sijamuona na dalili ya kwamba ana target ya kwamba aje aoe mke wa pili. Sasa kama ashakwambia hivyo, mimi sijui. So huyu msichana mwenye anatoka Abu Dhabi akamwambia usimuulize sasa, kwa sababu ukimuuliza sitajua plans zake ni gani kwangu. So at the moment usimuulize, acha niangalie plans zake ni gani kwangu, lakini mimi nimekuambia ukweli, kwa sasa mimi nimejitoa, lakini mimi nitamsikiza tu nione ana target gani kwangu, na wewe pia mwangalie hivyo hivyo. Maskini huyu jamaa kumbe hajui, akienda nyumbani kila siku yule mke wake pale amuona kaa bonzo. Kumbe mke wake amweka siri ambayo yuongea na msichana wapi Abu Dhabi, akimwongelesha kuhusu vile ambavyo sasa huyu akichati na yule msichana ambaye yuko Abu Dhabi, yule msichana Abu Dhabi anamtumia mke wa huyu jamaa, anamuonyesha mume wako ananiambia hivi na hivi na hivi, mume wako ananiambia hivi na hivi na hivi, this is what your husband is telling me, this is what your husband is telling me. Jamaa maskini akifika pale nyumbani, yeye nakupenda mke wangu, hakuna kama wewe, sijui oh, mzuri nini na nini. Ile mke amwangalia hivi, amuona zuzu kweli, anifanya mimi sijui kitu gani ambacho chaendelea. Maskini asikitisha, yani ukiangalia hivi. So ikiendelea hivyo mpaka ile siku ambayo huyu msichana sasa yarudi zake nyumbani, ilibidi amwambie huyu mvulana kwamba ni approach ama nifate airport kwa sababu leo ndo narudi. Lakini huyu msichana bado still akaambia yule mke wake ya kwamba siku fulani mimi naja zangu nyumbani, so dada, kama huta mind uje unipokee. Sasa yule msichana naye pia akamwaga mume wake kwamba mume wangu ikifika tarehe fulani nataka kusafiri niende mahali fulani. Na kumwambia mume wake ya kwamba ataenda airport, kwa sababu alijua wazi kabisa ya kwamba ile siku mume wake ataenda.
Na huyu mme alipojua ya kwamba ile siku ikifika mimi nitatoka na mume wangu, mke wangu ameniomba ruhusa ya kwamba ile siku anataka asafiri, basi ile ruhusa akaipeana haraka sana ili apate ile chance ya kwenda airport yani bila kizuizi chochote. Siku ikafika, jamaa akarauka, huyu akaenda zake airport na dem naye msichana pia naye akarauka akaenda zake airport. Kufika airport, kila mtu kama wajuane wala hawakuonana. Msichana aliposhuka, mtu wa kwanza kumpigia kabisa alikuwa nani? Kwa dem, bibi ya huyu jamaa. Akampigia, "Hey mama, niko hey, nimeshuka, njoo tuonane nini na nini." Msichana akaenda kwa yule msichana kutoka Abu Dhabi, wakasalimiana vizuri na nini, akamwambia sasa hii acha nikuonyeshe dhahiri shahiri ile target ambayo mke wake alikuwa nayo, kwa sababu mume wako alikuwa yanitaka, lakini mimi sikukubali kwa sababu nimekuona wewe hauna roho mbaya, na nikaona nisijiingize wakati yeye amenidanganya. Mimi ningejiingiza kama angeniambia ukweli hapo, lakini alinikataza kuniambia ukweli kwamba yashaoa. My friend, siona yeye jamaa alipigiwa simu, jamaa akajileta, jamaa kujileta, akamwona mke wake huyu, yule msichana wa Abu Dhabi huyu, atafanya nini? So jamaa akaja pale akaagiana na msichana wa Abu Dhabi, akaagiana na mke wake. Yule msichana wa Abu Dhabi akamwambia, "Meet my sister," yani ona na dadangu hapa kipenzi. Akajifanya yani they had communicated, wamecommunicate mapema before ile jamaa mpigie simu kuonyesha kwamba wewe jifanye sisi ni mandugu, tujifanye sisi ni mandugu, huyu akija tuambie sisi ni mandugu. So the guy was like, "Huyu ni dadako?" Akamwambia, "Yeah, she's my sister." Nungu akamwambia, "Uko serious ni dadako?" Akamwambia, "Yeah." So it's like huyu amwambia mke wake, "Mbona uko inaniambia kama una dadako ambaye yuko Abu Dhabi wewe?" Jamaa msichana akamwambia, "Kwani was there any need for me nikwambie? Sio tu ujue wewe mimi ndio mke wako. Huyu ni dada yangu, twende zetu nyumbani, dada yangu ankuja achelewa." So akapanda gari moja mpaka nyumbani, they had a lunch there. After pale msichana akamwambia huyu sister, "So acha mimi niende, wewe ni dada yangu bana." So msichana anaambia msichana akatoka pale akaenda, madam alikuwa hako mbalimbali sana na kwao, akatoka pale basi huyu akaenda zake kwao na story kama imeisha hivyo. Jamaa ashikwa na bumbuazi, mke wake akamwambia, "Ulikuwa fikiri sijui kitu gani chaendelea, miezi 3 mimi nakufuatilia mume wangu, najua kila kitu ambacho chaendelea, lakini mimi nilikuwa nakuangalia kwa sababu wewe ulimtongoza dadangu kwenye mtandao huko, na badala kuwa uniambia kwamba nataka kuoa, at least nikwambie oa ama usioe, ama huyu na mtu namjua, hukuniambia. Sasa kumbe atakumlewa dadangu wewe." Sasa mvulana mpaka saa hii maskini, sasa tunavyoongea, msichana yuko Kenya, mvulana yuko Kenya na mke wake yuko Kenya, lakini mvulana amevunjika tamaa kwa sababu alikuwa yajua ni mke ambaye target yake ni kuja muoa, kumbe maskini akili yake sasa inamwambia alikuwa ni dadake mke wake, of which alikuwa si dadake mke wake, ukweli alikuwa si dadake, lakini ni plans ambayo msichana Abu Dhabi na yule msichana kule Kenya ambaye ndio mke wake walizitengeneza ili zisilete ugomvi. So it's a case, ni kesi fulani ambayo imeshughulikiwa kisomi, naweza sema hivyo, bila fujo, bila vita, bila kelele. Na mvulana amekubali roho safi ya kwamba hatamsumbua huyu msichana, kwa sababu atamsumbuaje wakati yajua ni dadake mke wangu, ni shemegi sasa. So mazee, I really congratulate you kwa sababu she has shared this story na nikaona pia mimi ni story ambayo na deserve nilete hapa, kila mtu aisikie na kila mtu achangie venye kumeenda. And this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share.